Wapendwa katika Kristo, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya juma la 25 ya mwaka B wa Kanisa. Injili yetu inatoka katika Mwinjili Luka sura ya 9 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Ndugu zangu, Kristo anawapa uwezo, Kristo anawapa mamlaka mitume juu ya kutoa pepo na kuponya maradhi. Kristo anapowatuma mitume kufanya kazi hiyo, anataka waende basi waitangaze Injili, waende basi wamfikie kila mmoja kwa kila kona, mahali popote, ili watu waweze kumjua Kristo. Na sisi basi kwa ubatizo wetu tumepewa mamlaka, kwa ubatizo wetu tumepewa uwezo, kwa ubatizo wetu Kristo anatutuma tuende kila kona, popote ulimwenguni, tuweze kuitangaza Injili. Na Kristo basi anapotutuma kwenda kuitangaza Injili, anatoa na maelezo: usibebe mkoba, usichukue fedha. Kristo anatutaka tusibebe mikate, anatutuma tuende kuitangaza Injili, na mahitaji yote yanayohitajika katika kutangaza Injili tutayakuta huko tutakaoenda. Basi ni mwaliko kwako, ni mwaliko kwangu kuwa tayari basi kusimama imara kwa kazi hii ya Kristo, kazi hii takatifu ya kumtangaza Kristo kila kona popote ulimwenguni. Kristo anatutahadharisha, popote utakapokaribishwa wape amani, na popote wasipokaribisha kung'uta mavumbi. Kristo anatutaka tunapoenda kufanya kazi hii tusiwe na uoga wala tusiogope, kwani ametupa mamlaka, ametupa uwezo juu ya vitu vyote. Wapendwa katika Kristo, kinachotukwamisha katika maisha yetu ya sasa ni kwamba wengi wetu tuwaoga, wengi wetu hatuko tayari kuitenda kazi hii ya Kristo, na uoga wetu ndio unatufanya tuweze kumrudisha Kristo nyuma. Uoga wetu ndio unatufanya tushindwe kusimama imara katika imani yetu. Hivyo basi, kwa ubatizo Kristo ametupa mamlaka, Kristo ametupa uwezo, tusimame imara, twende tumtangaze Kristo, twende tumtangaze Kristo kwa mataifa, twende tumtangaze Kristo kila kona popote ulimwenguni, ili watu wote wamjue Kristo, wamfate yeye. Na kisha mjua Kristo na kumfata yeye, tunajihakikishia kufika pale ambapo Kristo ametuandalia huko mbinguni. Wapendwa katika Kristo, niwaalike basi kuendelea kusali na kumwomba sana Mwenyezi Mungu ili kazi hii ambayo Kristo ametukabidhi katika ubatizo wetu tuifanye kwa uaminifu, tuifanye kwa ukweli wote, tuifanye kwa uthabiti, tuwaponye wagonjwa, tuifanye kwa uaminifu, tufanye yale yote ambayo Kristo ametualika tuweze kuifanya, tutoe pepo ili basi watu wote wamjue Kristo, watu wote wamfuate yeye, na wote tuwe kwenye kundi moja lenye mchungaji mmoja, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye kiongozi wetu, ambaye ndiye mwokozi wetu wa maisha yetu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.